Alhamdulillah, Mungu amtupi mja wake, ndo maneno ambayo aliandika mwanamitindo pamoja na mzazi mwenza wa Diamond Platnumz baada ya kupata deal ya kuwa balozi wa brandi ya nywele inayofahamika kama Prima Afro Hair. Na hii ilikuwa ni hivi karibuni ambapo Hamisa Mobetto alikuwa katikati ya mzozo ambao ulikuwa ukiendelea kati yake, vita ya maneno ilikuwa ikiendelea kati yake yeye pamoja na mtangazaji wa zamani wa Clouds TV pamoja na tuseme mtangazaji wa sasa wa Wasafi TV ambaye ni Zamaradi Mketema. Na mzozo huo ulikuwa ukiendelea kwenye mitandao na hivi watu wakawa wanaongea sana kuhusiana na issue hiyo. Sasa hivi karibuni Hamisa Mobetto ameweza kuwafunga midomo watu wengi kwa kuweza kupata deal kama hii ambayo aliiweka mwenyewe kwenye ukurasa wake wa Instagram, na akishukuru kwamba amekuwa balozi wa nywele hizo ambazo ni proudly za Kitanzania ambazo kiwanda chake kinasadikika kipo Buguruni. Kwa hiyo aliweza kuposti picha zake akiwa anasaini mkataba na hao Prima Afro Hair ambao ndo wameamua kumchukua Hamisa Mobetto kuwa brand manager, tuseme kuwa brand ambassador wa nywele zao. Kwenye picha hizo utagundua kwamba Hamisa Mobetto alikuwa ameambatana na mama yake ambayo baadaye aliweza kusema mama manager, yani akimaanisha kwamba mama yake ndo manager wake hasa kwenye deal kama hii hapa. So inawezekana anafanya kazi kwa pamoja yeye na mama yake kama manager wake, na kutokana na kauli hiyo tunaweza tukapigia mstari kwamba Hamisa Mobetto manager wake ni mama yake au Mama Mobetto kama ambavyo anafahamika kwenye mitandao. So issue hii hapa imekuja kutoa wingu ambalo lilikuwa limetanda kwenye ulimwengu wa Hamisa kutokana na kwamba mitandaoni alikuwa akizungumziwa au ilikuwa ikizungumziwa issue yake pamoja na Zamaradi, na ambayo video yake tuliweka hapa hapa kwenye Bongo Fasta. Kama unaweza ukaitazama, pitia kwenye video ambazo tumeziweka jana juzi, utaweza kugundua kwamba kulikuwa na issue ambayo inaendelea kati ya Zamaradi pamoja na Hamisa Mobetto. So hii hapa ni shout out kwake, inawezekana ikawa imefungua milango mingine ya baraka na deals mbalimbali zikaendelea kuja. Lakini cha msingi ambacho wewe nakupa na au deal ambayo nataka nikusaini wewe, naomba uwe balozi wa Bongo Fasta kwa kuweza kusubscribe hapo chini, lakini pia acha comment yako nini unataka tukifanye, lakini pia usisahau kuweza kushare video hii hapa kwa rafiki yako, kwa sababu naye anahitaji kujua kwamba Hamisa ameweza kupata deal ya kuwa brand ambassador.